Pendo TV, furaha kwa jamii.
Mtazamaji wa Pendo Radio, ni siku nyingine njema. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kutana na wewe. Mungu amenijalia siku ya leo kufika kwa boma ya mama ambaye mwenyewe atasema jina yake na tutaongea naye kuhusu mambo ya mjane. Leo tumeona tutembelee wajane tuone boma zao na vile wanakaa, ili mtu anapotoa ushuhuda inakuwa na picha ya maneno yenye anaongea. Kwa hivyo nitampatia nafasi atusalamie, alafu baadaye tutaendelea na ushuhuda wajifunze na mama mjane. Karibu sana mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa majina naitwa Elizabeth Akhutu Andako, na mimi nimeoleka hapa kwa Andako, na mimi ni mjane. Andako alikufa 2022.
Sasa tulikuwa tunataka kujua maisha yako, ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Isongo, nikaoleka Isongo, ambayo saizi wamekata Isongo na Khaimba. Kwa hivyo niko Khaimba.
Sasa wewe ni kabila gani huko Isongo?
Mimi ni Washitete, wazee wanaitwa Abambai, wamama wanaitwa Wibo.
Oh. Sasa ulipata huyu mzee, unaweza kumbuka mwaka?
Mwaka yenye nilipata mzee ilikuwa 2074.
Oh, ulioleka 1974. Oh.
Mwezi wa 6 tarehe 12 Jumatano saa 6.
Abantu batsitsa Jumamosi na watu wanaenda Jumamosi na wewe unaenda Jumatano.
Mimi nilikuwa Jumatano
Ulikuwa na haraka ya kuoleka. Huku tulia ungoje Jumamosi.
hapana, ilikuwa mbali.
Ulifanya vizuri. Sasa kutokea hapo mkaishi na yeye.
Nikaa na yeye.
Alileta mahari lakini.
Vile nilikuja tu nikamaliza wiki 2, mzee mkwe akatoa ng'ombe 2 akapeleka nyumbani.
Oh. Mahari ikaenda. Oh. Sasa mkaanza maisha polepole. Oh. Maisha yenu ikaendelea mpaka mutakani ndio ikafika kwa mchana.
Maisha yetu iliendelea mpaka mwaka wa 79 tukaanza mfurukano.
Hiyo sasa ukihesabu mmeishi tu miaka 5 na mfarakano ikaanza.
Kaanza.
Mkaanza kusumbuana katika ndoa. Oh.
Na nilikuwa nimezaa mtoto mmoja. Sasa mfurukano hiyo nikazaa wa pili, ule wa kwanza akafa, akabaki huyu wa pili ambaye nilizaa 76 mwezi wa 3 tarehe 30 tena Jumatano hiyo.
Hiyo siku ya Jumatano inaonekana ni ya baraka kwako, hata tungekuja jana. Sasa kutokea hapo mkaishi kwa kusumbuana kusumbuana tu, lakini mkakaa ama mliwachana kidogo?
Tukakaa tu, lakini nikatoka nikamaliza kwetu miaka 2, alafu nikarudi, kwa maana ng'ombe zilikuwa zimeenda wapi? Kwetu, kwa kina macho kubwa huyo.
Ulitoka hapa ukaenda sasa nyumbani ukakaa huko miaka 2 tena ukaamua kurudi.
Miaka 2 kurudi.
Oh.
Wazee walikuwa wakali, kurukaruka hapa na pale hapa na pale, utajua tu. Sasa ukiwa msichana kurukaruka inafanya mama naye pia atolewe kwa boma.
Afukuzwe hukufunza mtoto tabia mzuri.
Yeye ndiye.
Oh. Sasa ikabidi utulie. Na sasa katika hii hali ya kutoka ukienda hukupata nyumba yako kama wameweka mke mwingine?
Hapana, hakuwa kuweka mwana, yaani akileta mwanamke anasema hii sio nyumba yako, Anamjengea yake.
Oh. Sasa yako ilikungoja. Ukarudi, alafu kutokea hapo vile ulirudi maisha ikarudi vizuri ama ikabaki tu kufurukana?
Nilirudi vizuri kwa maana huyu kijana yangu alikuwa sasa ameanza kukua.
Mm.
Sasa mzee akaanza kumpea heshima.
Eh, eh. Sasa maisha ikakuwa tu mzuri. Oh. Sasa mkaishi mpaka
Ugonjwa ukatokea,
eh.
na hiyo ugonjwa mzee aliniambia ukweli.
Mm.
Anasema ukweli kama niko kwa udongo yake.
Eh.
Mzee aliniambia mimi nilikuwa na pesa ya miwa.
Mm. Ehe.
Sasa nilikuwa naenda huku na huku, sitaki tukufe sisi wote.
Mm. Eh. Nimepata ugonjwa.
Nafanya niko hapa mzima.
Yeye alikuwa amepata ugonjwa. Hii ugonjwa ya hii yenye inapeleka watu hii. Sasa akakwambia hata kama umerudi utakaa tu, sababu mimi ni mgonjwa. Oho. Sasa hiyo ugonjwa ndio ilimpeleka. Oh,
Na bibi yake wa pili
ikawamaliza wote. Oh, sawa, tunashukuru kwa sababu alikuwa mzuri. Angekuwa mwingine angejificha naye alafu anakumaliza.
kujificha.
Ah, sawa sawa. Sasa kukonjeka ukamkonjesha.
Sasa kugonjeka hiyo ugonjwa iko na vidonda viwili.
Mm. Uh-huh.
Ikikupenda mtakuwa pamoja, ikikukataa wewe ndio utakuwa mchawi.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa mchawi na mwenzangu naye ndiye alikuwa anakaa na yeye, lakini ninaenda huko kumuona.
Eh, eh. Mm. Sasa akakufa kama ako kwa bibi mdogo. Oho.
Ingawaje alikuwa hospitali.
Mm.
Sasa wakati tulikuwa Kakamega, na hiyo Jumatano yangu saa 3 akaaga.
Mm. Oh. Sasa wewe ni kama ulikula kiapo ya Jumatano, kila kitu tu ni Jumatano.
Inaonekana.
Eh, sasa vile aliaga maisha ikaanza kuendelea namna gani?
Maisha sasa
Mwaka gani hiyo kwanza?
2022, 2022.
Oho. Eh, sasa maisha ikaanza haya tena, maisha mapya sasa, lakini ingawaje ulikuwa umejizoesha kidogo.
Hiyo nilikuwa nimezoea, sasa nikaona ni kawaida.
Oh.
Sipokuwa kama wewe ni mzee akitoka kwa boma na uko na vijana wako na neno lenye wanaongeanga kwa roho yao.
Mm. Mm. Eh.
Papa akifa, mimi nitachukua kila kitu.
Eh.
Hiyo ilileta tashwishi.
Oh, sasa vijana wakasema wanataka wachukue kila kitu wakuache tu.
Kila kitu. Na wako watatu nyumba moja.
Mm.
Sasa mimi nikaonelea kwa hizi nyumba tatu, huyu wangu ndiye ataumia.
Mm. Eh.
Nikaita masemeki wakuje wakawe shamba.
Mm. Aha.
Pale sasa tuko tumetulia.
Oh, sasa vile aliaga watu wakaanza kung'ang'ania shamba, lakini ukasimama. Unajua, najua sheria saa hii, sheria ya Kenya, mzee akikufa mama ndiye anakuwa sasa
Mrithi.
anarithi sasa mali, na mama akikufa mzee anarithi. Sasa hiyo ndio ilikusaidia.
Hiyo ndio ilinisaidia, na mzee alikuwa na akili, nimekuja kugundua kama amekufa.
Mm.
Si alikuwa na vijana watatu.
Eh,
Sasa alikuwa anatembeanga pole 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 pole, anapanda kitu hapo ya kuonyesha tena pole pole tena pole.
eh.
Wakati niliita masemeki zangu walienda round, wakaona hizo signs zenye mzee alikuwa ameweka, walifuata tu hizo.
Mm. Mm. Oh. Sasa ikaonekana kila mtu ako na kwake, hakuna mwenye atakosa shamba.
Hata na mara hakuna.
Kwa nyumba tatu zote kila mtu akapata. Oh. Hiyo ni vizuri. Sasa maisha tena ikaanza kuwa vizuri. Oh.
Maisha ikawa vizuri kwa watoto.
Mm. Mm.
Sasa wakaanza kuongelea pamoja,
Mm. Mpaka saa hii bado wako pamoja.
wako pamoja, ingawaje mmoja naye ha?
Mm.
Najua ukiwa kwa boma unaangalia vile imekaa.
Mm. Mm.
Mzee alijengea hao wawili simba na mmoja akabaki.
Mm. Ehe.
Sasa nilikuwa namuulizanga, na huyu ametoshea, mbona amjengee? Ananiambia niende kwetu nimjengee huko juu.
Mm. Mm.
Sasa huyo mtoto ameiva sana, ako nje.
Oh. Sasa Alikuwa anamaanisha nini vile ulichunguza polepole?
Vile nilichunguza, unajua mkiwa kwa nyumba mkisosana, yenye matamshi yenye utatamka, mzee huwa anasikia ama mama anasikia.
Na anachukua hapo kitu. Oh. Sasa alikuwa amemshamsoma si mtoto mzuri. Oh. Sasa wamebaki kwa boma wawili ndio mko nao. Oh. Na sasa we huwa unajisaidia aje na mzee ila yuko kunyola shokulya mavazi?
Mimi nikishindwa kukula, hata nimechafuka mara ngapi, nitaenda kwa bishop nimwambie ninataka kukula. Bishop huwa ananipea. Hata saa hizi niko na blanketi ya sijui ni
Ah. Tena una
Bishop alile, na mvua ilikuwa imenyesha, kunyesha kwa kunyesha. Aishi hapa karibu aanguke kwa nyumba. Ananiona vile ninakaa, ananisaidia.
Sasa wewe umeruka mpaka umeenda kwa blanketi.
Ya. Na siku hiyo nililala, ningali ninalala.
Eh, ulikuwa ulali?
Baridi na kitukuu karibu nikufe, lakini saa hizi ninalala.
Eh, eh. Saa hiyo uko na kitukuu ndio unalea. Oh, mtoto ya mtoto yako.
Yaani nikiamka tu hivi, maombi ya kwanza, asante nashukuru kuniletea blanketi. Hiyo ndio inakuanga maombi yangu ya kwanza.
Eh, eh.
Singekosa mtu wa kunilisha.
Sasa watu wako tu wakikuona wanakusaidia.
Ananiona. Sio watu wote.
Eh. Na wewe mwenyewe unapanda viazi, naona umepanda mboga kwa boma, boma iko tu vizuri, umepanda hapo eh?
Mimi mwenyewe najikasa.
Maharagwe ndio hiyo, uko na ndizi hapa kidogo eh.
Lazima ulimelime.
Oh. Sawa, nashukuru sana kwa sababu kuwa mjane kama una imani na kupenda kanisa, maisha haiwezi kuwa sawa. Sasa wewe ni Mkristo, unapenda kanisa, inakusaidia.
Inanisaidia na tena kwa kanisa ya, yaani upande wa pendo, naye imenijenga zaidi.
Pendo Radio.
Imenijenga zaidi kwa sababu nilikuwa mtu wa hasira.
Eh, eh, eh,
Na nikisikia hiyo pendo wakati wananena neno ni langu.
eh.
Sasa ninatoa polepole. Hata mtu akinikombanisha saizi, naangalia tu yeye anafanya nini kwa sababu ya pendo.
Ah, hasira imeshatoka.
Sasa nimekoma.
Hiyo ni vizuri. Tunashukuru kusikia hivyo. Kama wewe sasa unatubu hasira umewacha, utatulia vizuri sana. Eh.
Ndio maana napenda hiyo wimbo Oklo. Ni Kijaluo lakini huwa nasikia hiyo Kijaluo.
Eh, wewe unajua Kijaluo.
Nasikia Kijaluo.
Hiyo inamaanisha nini?
Yaani hakuna mwenye anashinda Mwenyezi Mungu.
Eh,
Mungu ndiye anashinda. Hata akuwe mlevi, hata akuwe mchawi, aweza akashinda.
kila kitu. Eh, Mungu.
Na Mungu ama Yesu alishika shetani, huyu shetani akatingisa, akatingisa, akaangusha chini, akaweka mguu. Hakuna mwenye anashinda. Yaani sikia hiyo wimbo inanijenga.
Eh,
Hata niwe ninakula nitaamka nicheze oklo Jehova oklo.
eh.
Kwa maana inaambia mimi hakuna mwenye anaweza kushinda kama sio Mungu.
Ah, hiyo ni vizuri. Sasa wewe chenye mimi nilikuwa nataka nijue sana, uko na wajukuu wangapi saa hii sasa?
Wajukuu saa hizi ni 9 live.
Eh, na kitukuu kimoja. Eh, eh,
Hawa 9 nina vitukuu 5.
eh,
Iko vitukuu 5.
eh. Na wewe mwenyewe uko na miaka ngapi saa hii?
Mimi saa hizi niko na miaka 70. Saa hizi nimefikisha 70.
Eh, eh. Mungu anakupenda. Hata mtu ukimwambia, unajua watu wa 70 wenye wanakunywa pombe hata kutembea hawezi, wanatembelea kwa fimbo.
Aweza akatembea.
Lakini sasa wewe uko na nguvu sababu ya Mungu. Oho. Sawa, miaka 70 umejaribu. Sasa ulisema ulikuwa umekaa kwa ndoa miaka 5 mkaanza kusumbuana.
Sumbuana.
Sasa kutokea hapo huwezi sema ulikuwa unaishi vizuri kwa ndoa.
Hapana, sikuwa nimeishi vizuri, lakini wakati mzee alianza kugonjeka, mpaka alinitendea yako mema.
Eh. Eh.
Aliniita tukakaa, tukaongea.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ndio ilinijenga nikakaa mpaka wa leo.
Eh.
Sawa sawa. Hiyo ni vizuri kabisa. Na sasa hawa vijana wenye umesema watatu wako hapa kwa huwa wanakuja kutembelea hapa?
Wakipita wananisalamia na wanaenda.
Mm. Oh.
Chenye nashukuru Mungu pamoja na Pendo.
Mm. Mm.
Saizi niko na kijana, lakini wakati ule sikuwa na kijana.
Mm.
Hakuwa anaingia kwa mlango.
Mm.
Akiniona ni shingo chini.
Mm.
Ya mimi pia naangalia kando.
Eh.
Lakini saa hizi anaingia kwa nyumba, anisalamie, tuongee.
Mm. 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 Eh. Hiyo ni vizuri. Unajua mzazi ni mzazi, hakuna vile unaweza epuka mzazi wako.
Ulisemako hiyo kwa redio, mzazi ni mzazi.
Mm. Mzazi ni mzazi, hakuna huwezi chukua mama mwingine. Mama yako tu ni huyo.
Hawa wanasikia.
Hata ukiwa na katoto kadogo hivi na mtu avae vizuri, amejiwekea marashi na mwingine amekaa hapa ameparara, mtoto ataenda tu kwa mama yake mwenye ameparara, hata kuja kwako.
Nilikuanga na mwenda simu mwingine Kakamega.
Mm.
Alikaa kijana na alizaa na polisi.
Mm. Ah.
Sasa huyo polisi akachukua mtoto yake.
Mm. Eh.
Lakini ilikuanga tu wakati huyo mtoto anakuja kukaa na mama yake kwa hiyo tandarua yenye walikuwa wamejenga, mpaka alikuwa mkubwa.
Eh.
Kwa sababu ni mama wa simu lakini ni wake.
Eh. Mpaka mtoto yake amtambue, damu inavurutana. Hiyo ni vizuri sana. Kwa hivyo sisi nilikuwa nataka tu tuambie hiyo maisha yako vile unaendelea, ulioleka lini, ndoa ilikuwaje, lakini sasa miaka 5 huwezi ukatuambia mambo mengi kuhusu ndoa. Hiyo ni ngumu sana.
Taarifa.
Sasa unaweza tu tuongezea kidogo katika hii maneno yako. Ni kitambo. Kitambo maisha yenye mlikuwa mnaishi kama wasichana, mlikuwa mnafurutwa ama mwenyewe unatongozwa unaenda, ama ilikuwa inakuwa aje? Kwa sababu saa hii naona vijana wanaenda tu kwa mtandao, wanaangalia simu, anaona msichana kwa simu, wanaanza urafiki na anakuja anaoleka.
Kama
Mm.
sisi kitambo, hata kusimama tu kwa njia, ukiona mtu mmesimama, mtu anatoka huko anatoka, ambayo ni mzazi, mmepotea nyinyi wote.
Mm. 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 Unatoroka. Mm.
Naye akimuona mara pili, unangojea kichapo.
Eh. Eh.
Atakuja tu kwa boma yenu, anaambia baba hili na hili na hili, kiboko inapatikana.
Eh. Ah.
Sasa sisi kama uko na bahati mzuri, ukipata mzee, yaani kwanza ukisalia nyumbani, ambaye hii kwa rahisi, ati mtoto amezaa, lakini ikuwe bahati mbaya, unajua unangojea mzee mwenye amekomaa, mwenye ako na wanawake karibu tatu huko,
Mm. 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 Ndio uende uoleke huko.
ora akuwe na ng'ombe zake.
Eh.
Sasa mzee ataenda, huyo mwenye ng'ombe atakuja kwa boma aangalie, aongee na mzee, wasikilizane.
Mm. Mm.
Mzee aongee na mama, mama ataongea na wewe.
Eh.
Sasa wewe ukisema ati hiyo hapana, mama ataenda na wewe pia uende. Mama ataenda kwao na wewe utaoleka.
Bure wewe ni kuenda.
Lakini sasa akifanya hivyo, mzee anaenda saa kama hizi kuangalia hizo ng'ombe penye atalinga fimbo, hata ianguke kwa ng'ombe ngapi, hizo ndio ng'ombe zitakuja kwenyu.
Mm. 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 Walikuwa narusha tu fimbo. Eh. Na penye imeanguka sasa hizi zinaenda kwenu.
Hizo ng'ombe. Lakini huyu anaenda na zake, na hizi nazo zimehesabiwa, sasa zitakuja kwenyu.
Eh. Mm. Hiyo ni vizuri. Sasa unajua saa hii hata mtu anaweza oleka bila hawezi pelekewa mahari. Sasa ukitaka vizuri ulikuwa unajitunza, alafu ndio uolee upate heshima.
Unajitunza ndio utapata kijana na wewe ni msichana.
Mm.
Na kupata kijana tena ni kazi ngumu, kupata msichana tena ni kazi ngumu.
Eh. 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 Eh.
Kwa maana hao wazee walikuwa wanachunga ng'ombe, sasa wanaanzia kwa kulima kwenyu kwenye mnalima kwa shamba.
Eh. Eh.
Ukilima kama unasimama, anaenda.
Mm.
Wewe sio mtu wa kazi.
Eh.
Lakini ukiwa tu wa kulima, mzee amesimama kando ya miti na fimbo yake, anaangalia, anaangalia.
Eh. Eh.
Atatuma kijana yake, ataenda aongee na kijana yake, nimeona msichana kwa boma la mtu fulani, na huyo msichana ametoshana na wewe.
Mm.
Kijana aweza akasema mimi sikuona. Yeye sasa ameambiwa na mzazi atakuja. Na kijana hakuwa anakuja, wazee ndio wanakuja. Mimi nimekuja, nimekuona hapa, na mimi pia niko na ng'ombe yenye inafanana na wewe. Sasa wewe unaangalia, unaangalia, siku moja wakienda, siku moja utaona mtu anatembea tu tu, nipatie kwa maji.
Huyo kijana.
Unakimbia unapeana maji. Atakunywa tu hiyo maji yake na aende. Sasa amekuona. Sasa
Yeye anakuja tu, hawezi kuambia kitu.
Hakuna chenye atasema. Na wazee ndio wanaona huyo ni kijana mwenye hilo boma. Sasa watajipanga tu, akienda anaongea na baba yake, siku fulani nataka huyo msichana akuje. Sasa wazee watasikilizana, siku yenye utaenda. Ukifika saa 12 umepanga wasichana wenzako na shemeji, yaani mlamwa wako wa boma. Sasa yeye atakuwa wa kuchunguza, mnaenda, si wewe uko na nyumba yako. Asubuhi shemeji ataamkia tu kuona iko namna gani. Sasa anakimbia basi, imekuwaje?
Msichana amekuja, imekuwaje?
Sasa hapo ndio utasikia vigelegele, na ukisikia vigelegele najua tu wewe uko. Haikuwa rahisi venye vina
Wewe uko sawa, usiposikia kelekele bure.
haikuwa rahisi ati wewe unaenda Nairobi, sijui Mombasa, utakuwa msichana na unaharibia mama.
Mpaka ujitunze.
Sasa wewe badala ya kuharibia mama, jichunge, mkae tu hapo na mshosho.
Mama ata Sawa sawa, acha tuendelee. Sasa nilikuwa nataka tuongee na wewe alafu nikupatie nafasi ya ushauri, ya kushauri wajane. Unajua wajane si wa mama peke yake, hata kuna wanaume wajane. Sasa nilikuwa nataka sasa nikupee nafasi ya kuwashauri vile wanaweza ishi, na kabla tuende kwa hiyo ushauri, maana ndio ya mwisho. Sasa wewe uliridhiwa na shemeki yako, kwa sababu watu huko kwetu wanapenda sana vitu ya kurithi ama
Hiyo wanapenda hao wanasema usiporithi utaenda kuona mtoto wapi, sijui utalea watoto wa kijana yako. Alafu mimi nilikuwa kwa kanisa ya ADC, nikawaambia sasa nimebaki na kanisa yenye inaitwa African Divine Church. Kama iko neno itanikuta, haitakumkuta.
Sasa wewe kuridhiwa ama shemeki zako walikukataa tu?
Hata we si ilikuanga tu wanakuja kama amemaliza siku ngapi, 3 ama 4 hapo. Sasa wewe unapika chakula, hiyo chakula utatoka nayo, nao wanakaa round. Sasa unatoka hapo mwenye utawekelea kwa miguu yake ndio huyo amechakula.
Kwa miguu yake ndio umechagua. Oh. Na kwa Biblia naye mwenye unatoa kiatu umuweke kwa mguu, huyo naye ndiye ana urithi. Oh, sasa wewe kufanya hizo. Oh. Sawa sawa, kama hukufanya hivyo ulishika kanisa pia ni vizuri. Sasa nataka ushauri wajane, wapatieko ushauri kidogo.
Najua wajane kwa saa hizi huwa mabwana zao wanakufa mapema. Naanza na wale wenye mabwana zao wanakufa mapema. Kama wangali wako na miaka karibu ngapi hapo, wangali.
40, 30.
Wangali. Na vile walikuwa wanaishi kwa nyumba, wanaishi yani unapata mjane mwenye bwana yake amekufa ako juu sana. Sasa mzee amerudi chini na bahati mbaya anakufa. Akifa sasa huyu anakuwa juu sana, anakuwa wa kuenda hapa na hapa, hapa na hapa, anaambia hao wangali. Nilikuwa na mkubwa wangu aliniambia, alikuwa anaambia tu kanisa, nyinyi wa mama Mwache usharati. Nyinyi wazee pia muache. Na ukitaka kuacha unatubu.
Bila kutubu huwezi
Unatubu. Unatubu, utapata ile damu yenye ingekuwa juu imerudi chini. Sasa unakuwa mtu mzuri. Sasa nashauri hao wamama wangali wawe watu wa kutubu, na kutubu bila kusikia neno ikuingie, mguu itapasuka. Kwa maana unatubu bure.
Sababu unatubu hakuna kitu.
Lakini ukisikia neno vile mimi nilisikia hiyo wimbo ya Mjaluo, utatubu. Siku moja tu itakuwa imekuingia. Na saa zingine wenye wako na rika kama yangu, wako na watoto ya wenyewe. Mzee amekuwa na watoto, hao watoto ukiwa mama mzuri, mjane, hata ulipitia kwa gani, ulipitia kwa gani. Sasa kama Rose alipitia, alipitia, akapitia, akapitia, lakini amelinda watoto wa mwenzake. Wameoa, wako na watoto, wako na kazi. Hatukija hapa, niko na watoto. Wameoa, wako na watoto. Hiyo ndio maana ya mzee kuacha kwa boma, unanyenyekea, unaongea na watoto pamoja.
Sio kurudhiwa.
Sio yani,
Na mtu akikuja kurithi, umesema kama huku unapeleka ukali mwenyewe, na kama hujapeleka kwa miguu ya mtu hawezi Oh, hakuna.
Hakuna mwenye atakuja kwako. Sasa hiyo itakubidi ukue wa kurukaruka, na kurukaruka ndio inaleta maneno.
Sawa sawa. Sasa hapo umehimiza wamama ambao wamewachwa wakae. Na mimi naona kwa Biblia kuna mahali wanasema mama akiwachwa kabla hajafikisha miaka 60 anaweza kuoleka, sio kuenda kurithiwa, kuoleka.
Unaweza kuoleka. Na sasa
Sasa wafundishe mahali pale.
hawa nao hawana kuoleka, wana na kurukaruka. Sasa mahali pa kurukaruka hapo, afadhali wapate mwanaume mmoja na wakae, aambie huyu niko na watoto, na huyu naye aseme niko na watoto. Sasa wanaweka hao watoto pamoja, wanalinda hao watoto kwa njia ya upole, sio mfurukano, sijui wangu sijui wangu, hii hapana.
Sasa unataka hao wamama wenye pato, Biblia inawaruhusu kuoleka, wakuwe na mtu mmoja, wakuwe na mtu mmoja, wasirukeruka hapa na hapa na hapa.
Lakini kwa njia mzuri. Hapana, hapana.
Oh, kwa sababu wakirukaruka
Wanaharibu boma ama wanaleta damu kwa boma, na hiyo itashika watoto wenye uliwachiwa. Sasa hiyo haifanyi vizuri.
Na kabla hata kama tukisema tunataka tumalizie, na kama mtu hajaoleka, ndoa imemshinda na akaenda akaishi akazaa na mtu watoto, kama kuzaa na mtu kama mwenye hajamuoa, hii ya kuzaa tu, alafu sasa anaishi kwa malandi na anasomesha hao watoto na huyo mzee, sasa yeye anaishia huko, kazi yake akipata pesa ni kwa huyo mama, anawacha boma lake. Unaweza kuwashauri namna gani? Maana nimeona wamama wengi wananipigia simu wakisema wazee wao wamewawacha tu, wenyewe ndio wanashughulika na boma, lakini hao wamepotea.
Tena hiyo
Lakini wakifuatilia wanakuta kumbe ako huko nje na mambo fulani ambayo imemshika, hawezi saidia nyumbani.
Ako na mjane huko nje.
Unaweza washauri namna gani watu kama hao?
Ukiwa mama mzuri mjane na ukipata bwana wa mtu, weka katikati. Akileta sukari nusu, sukari nusu kwake. Akikuvalisha nguo, nguo kwake. Yaani mkue kwa maisha ya upole, si ati mnashindana, wewe unajifanya wewe, wewe ni wewe na ilikushinda kafu.
Sawa. Sasa na wale wenye bwana wao hawajakufa.
Tena tuko na wenye bwana wao hajakufa, nao hao nitasema ni wachokozi. Bwana wako amekufa, hata akuwe mkongwe
Yaani bwana hajakufa lakini ndoa ilivunjika.
hajakufa na unarukaruka, hiyo tena unaonyesha tabia mbaya. Natakana uwe yani, kitambo tulikuanga na kazi kama hii, unaweza kuoleka na wazee wenye walikuwa wanakupeleka hao na mzaa na kwao. Hao watu watakaa, boma itakaa na ishauri mtu mmoja, inakupea mtu mmoja.
Sio unaenda Nairobi, unaenda Mombasa, sijui unafanya nini. Hii haikuweko kitambo. Hapana, haikuweko kitambo.
Oh, kitu imekuja tu juzi. Oho.
Ni watoto.
Kwa hivyo tunataka tushauri wa mama wale ambao wanapenda kurukaruka, wakienda kanisani watubu, Mungu atawatuliza. Na wale ambao wamewekwa na wanaume wa watu wasinyanyasa hao wanaume mpaka wanawacha ndoa zao, kwa sababu ile machozi na yule mwenye amewachwa analia inaweza kukuja tena baadaye ikakudhuru.
Usinyanyasa.
Sasa ni vizuri kukua hata wewe unamwambia hapana, hata sauti yako huyo mama, yaani ukuwe balance. Na sasa itawezekana kweli?
Ukiwa na imani, unaenda kushauri mwenzako, na uulize Mungu, ninaenda kufanya hii kazi, unielekeze, itawezekana.
Amen.
Kwa maana mtakuwa mkiongea polepole, mkiongea polepole. Saa hii atakupinga, lakini itafika wakati utaona amekuja, ulimuongelesha vizuri, kwa maana Mungu ameenda huko. Umemwambia, ulisikia ule mtu nilituma hii na hii na hii, utaona anakuja kwa mlango, uliniambia kitu nilikuwa nafanya, lakini sasa sitaifanya.
Sawa, asante. Nimeshukuru sasa. Mimi nilikuwa naona kama nikiwachia hapo si mbaya.
Asante.
Sasa wewe utaomba, sababu tulianza bila kuomba, unakumbuka?
Lakini niliombako kidogo, huwezi ukakaa bila kuomba.
Haya, omba, omba tufunge kipindi chetu, alafu tutakuja ama tutakuita kwa studio ukuje kwa sababu ya kutoa tu ushuhuda. Hivi najua tulikuwa tunataka tu kuona mambo yako ya ujane.
Nonyole nindi nomurongeti neshinanga nako nachifunika. Aya, orio muno Nyasaye wobunyali, Nyasaye bukasi, Nyasaye tsimbabasi. Baba Mtakatifu, ekhupira mbu orio muno. Wakhakhola eshindu shilayi shichila obunyali bubwo. Baba Mtakatifu, wakhanderera abacheni, bakhanzechesia, nasi ndakhabechesia shichila obunyali bubwo. Mwami Mtakatifu, bakhole bario abakhaya aberuyi bashili abangu, Mwami Mtakatifu, batukhane khwikalukhasia. Olwa balaba nibawulira nibalola, Mwami Mtakatifu, balekalukhasia. Nembukula bishop nende omwana wali naye nebara mumakhono koko. Obalinde nobatakasa shichila obunyali bubwo. Obaheresie obuchesi shichila obunyali bubwo. Nibabola likhuwa, Mwami, likwe mubandu, Baba Mtakatifu, likwe mwiloba lilayi lilakwa khulwanda mba. Mwami Mtakatifu, ndalakhupira mbu orio muno. Khulula khulwa Yesu Kristo Mwami wefwe.
Amen. Asante. Sawa mama, barikiwa sana. Sawa, Mungu mulamu kalushe kabukana.
Orio muno mama. Orio muno wesi khukhonya bachane, lifimbanga. Alafu lisala lioreranga. Ndakhubolera omwana ngala fyali fikhale. Mana fikololoshe fili sa khunjira fili.
Amina.
Fitsitsanga. Saino ali mukilasi. Asomanga. Nibarondokhana nende papa we, efilali khunyalikhana ta. Lakini shichira imani ya Bwana, fikholekhanga.
Inaweza. Amina. Asante.
Pendo TV, furaha kwa jamii.